Tuanze kama safari ya kuelekea bungeni kwa mbunge mpya wa Ol Kalou Sammy Ngotho kiligeuka kuwa onyo kutoka kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Safari ya Ngotho kwa matatu hadi Nairobi ikisindikizwa na viongozi wa DCP waliovalia rangi ya chama kilizua mjadala mkali kuhusu maadili na kanuni za bunge, huku spika wa bunge la kitaifa Masika Wetangula akiwaonya wabunge dhidi ya kuvaa mavazi ya vyama ndani ya bunge. Andrine Kilemi ana mengi zaidi.
Kutoka mitaa ya Ol Kalou hadi majengo ya bunge, mbunge wa Ol Kalou Sammy Ngotho alichagua safari isiyo ya kawaida kuelekea kuapishwa kwake kwa kuabiri matatu hadi jijini Nairobi kabla ya kutembea kwa miguu kuelekea bungeni akiwa ameandamana na viongozi wa DCP. Msafara huo ulilenga kumuonyesha Ngotho kama kiongozi aliyeibuka kutoka maisha ya chini na anayeelewa changamoto za mwananchi wa kawaida.
I'm finally here. Chokora amefika town kuja kuapishwa.
Muda mfupi baadaye, Ngotho aliapishwa rasmi kuanza majukumu yake kama mbunge wa Ol Kalou.
I, Sammy Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God.
Hata hivyo, ishara za kisiasa zilizoambatana na kuwasili kwake zilizua mzozo bungeni.
If there was only one member showing up in a certain color in the house, then we would have taken it to be the member's wardrobe. However, we are seeing a gang of 13 members of parliament, Mr. Speaker, who are donning party insignia on the floor of the house, Mr. Speaker.
Order, Honorable KJ, order.
Pingamizi hiyo ilimfanya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kutoa onyo kwa wabunge kuvalia mavazi yenye rangi ya vyama bungeni.
From today onwards, unless it's such a special occasion, we do not entertain party uniforms in the House. And you know that is part of our standing orders.
Safari ya matatu na shughuli za kisiasa huenda zilitawala kuapishwa kwake mbunge wa Ol Kalou Sammy Ngotho, lakini zinaishia hapa. Bunge la kitaifa sasa litakuwa mahali pake pa kazi ambako anatarajiwa kuwawakilisha wakazi wa Ol Kalou na kutimiza ahadi zilizomwezesha kupata nafasi bungeni. Andrine Kilemi, TV47 kutoka majengo ya bunge.